Karibu tena mtazamaji katika chaneli yako pendwa Electronics Devices Maintenance. Leo tuko na kipindi kingine cha kuitambua transformer. Nini transformer? Kazi ya transformer, namna inavyoweza kupokea umeme na kutoa umeme, jinsi ambavyo una uwezo wa kuconvert umeme wa AC voltage kwa maana ya alternating current kwenda kwenye DC voltage kwa maana ya direct current, lakini pia namna ambavyo unaweza kuipima kuitambua transformer kama ni mbovu ama ni nzima. Cha kwanza kabisa tutambue AC transformer ama transformer inapokeaje umeme na ni umeme gani na inatoaje umeme. Okay. Kwa kawaida transformer inategemeana, inawezekana ikaingiza input kiwango kikubwa cha umeme lakini ikaja kutoa output kiwango kidogo cha umeme, ama ikaingiza input kiwango kidogo cha umeme na ikaja kutoa output kiwango kikubwa cha umeme. Kwa maana hiyo transformer kazi yake ni kuconvert umeme, kutoa katika kiwango kidogo cha umeme kukiweka katika kiwango kikubwa cha umeme, ama kutoa katika kiwango kikubwa cha umeme kuweka katika kiwango kidogo cha umeme. Naam, transformer yetu ambao tunao sisi hapa ni kwamba inaingiza kwa kiwango cha umeme kwa maana ya input IP, inaingiza kiwango cha umeme volti 230 na inakuja kutoa output kwa maana ya OP, output volti 13 AC. Tunatambuaje inaingiaje katika waya hizi hapa? Kwa sababu ziko mbili huku ziko nyingi, so tunakuja kugundua kwamba AC voltage input inaingilia kwenye red wire, yani hizi waya za nyekundu zinasomea AC voltage input. Kwa hiyo AC voltage input inakuja kusomea hapa kwa maana ya hii coil ambayo tayari imezungushiwa upande huu wa nyekundu, ambao hata sellotape yake ni nyekundu, so ni input voltage ambayo inaingia kwenye hii transformer na kuja kutoa output ambao output yake inakuja kutokea kwenye waya ambayo ni blue black blue blue black black blue. So tunakuja kugundua kwamba output ni hizi hapa, lakini pia kuna voltage 19 ambayo ni voltage AC pia inatokea kwenye green wire ambayo ni green green. So green wire ni huu hapa, wire wa kijani, lakini uko mmoja na mwingine ulikuwepo tayari umesha be damaged, tumeshatoka. So tunakuja kugundua kwamba AC voltage ambayo inaingia kwenye hii transformer ni kwamba inaingilia kwenye AC wire nyekundu na inakuja kutokea kwenye AC wire ya blue, na hii ni pia wire ya black ambayo inasoma kama ground. Naam, tutambue uwepo wa umeme AC voltage. Tunatambua vipi? Tutaiwasha hii taa hapa ambao tutaiwasha kupitia hii waya hapa ambao tayari iko connected moja kwa moja kwenye umeme. Kama unaweza kuona ukiingiza umeme, unaweza kuona tayari tukiingiza waya moja kwa moja kwenye hii cable, tayari tunakuja kugundua AC voltage inapatikana ndani ya huu waya. Kama unaweza kuona tayari taa inawaka. Hii ni AC voltage. Naam. Sasa tuende kuona moja kwa moja jinsi ambavyo unaweza kuipima AC voltage kupitia transformer. Kwa kawaida transformer huwa ina kipande kidogo sana ambacho kimefungwa kama hivi. Hii tunasema ni fuse, kwa maana ya kuilinda transformer endapo kama ikitokea short yoyote ama umeme kuzidi katika kiwango ambacho fuse haiwezi kuhimili, so maana yake itakuwa na uwezo tayari wa kukata. Sawa? Fuse hii hapa. Kwa hiyo tunairudishia ili tuweze kupima sasa ama kuweka moja kwa moja AC voltage ambayo tayari tumekuja kugundua inapatikana kwenye waya huu hapa. Kawaida AC voltage unapoiconnect, tafadhali kuwa makini sana, usiconnect kwa kugusa terminal hizi ambazo ziko zinaingia moja kwa moja kwenye AC voltage na kupatikana, kwa sababu umeme ni hatari. Kuwa makini sana, jilinde na shoti. Okay. Unapoconnect moja kwa moja waya zako AC voltage kwenye kebo yako ama waya wako ambao tayari una umeme, AC voltage inayokuja kutokea huku haina madhara sana kama AC voltage ambayo inapatikana huku, kwa sababu imekonvertiwa kutoka katika kiwango kikubwa cha AC voltage ambayo tayari inapatikania katika kiwango cha 230 ama 250 na kuja kukonvertiwa katika kiwango kidogo cha AC voltage ambayo output yake inaonekana ni volti 13 ambazo zitapatikana katika waya hizi hapa. Okay? Nafikiri tunaweza kuona kwamba AC voltage inakuwa hatari sana, so unatakiwa kuwa makini nao wakati unapofanya vipimo vyako. Lakini ni kwamba kizuri ni kwamba multimeter itakusaidia kutambua. Kama haujafuatilia video zangu za awali jinsi ya kutumia multimeter, basi unatakiwa ufuatilie namna matumizi ya multimeter video zilizotangulia Tutaweza kuona matumizi ya multimeter, tutaweza kupima AC voltage, DC voltage na kutambua namna ambavyo unaweza kuwa makini sana katika umeme. Zaidi ya hapo ni kwamba unatakiwa kuwa makini sana kama unafahamu AC voltage changamoto zake. Tayari tumewasha multimeter yetu katika AC voltage kama unaweza kuona, na tumerange katika kipimo cha volti 200 AC voltage. Ground wire tunaweka kwenye waya wa hasi kama kawaida, na chanya waya tunakuja kuweka kwenye waya wa chanya. Tunakuja kupata AC voltage inayopatikana katika transformer yetu, inapatikana volti 12 11. Hiyo ndio volti inayopatikania katika waya wetu wa AC voltage. Kama unaweza kuona waya wa ground ukiwa umepokea waya wa hasi wa multimeter yetu, lakini pia waya wa kijani au wa blue tayari umepokea AC voltage waya nyekundu, kutambua kwamba umeme uliopo hapa ni umeme wa kiwango gani. Sawa. Kikubwa unatakiwa kuwa makini, usipime AC voltage kwa kushika kama hivi. Kama unaweza kuona hivi nimeshika terminal. Of course umeme unapatikania ni sahihi, lakini unaposhika hivi basi zingatia kwamba umeme unaopima ni salama kwa maisha yako. Lakini AC voltage inayopatikania hapa huwezi kuishika kama mimi ambavyo nimeshika hivi, ni kosa kubwa sana. Tafadhali kuwa makini. Electronics Devices Maintenance tunakupenda na tunahitaji uendelee kuwa na afya njema katika vipimo vyako. Basi kama unaweza kuona AC voltage tayari tunapata ni volti 14 ambazo zinapatikania ama zinashuka kidogo zikija 11, 12 ni AC voltage ambayo huwa inapatikana katika transformer yetu. Lakini pia ukija katika waya wa pili ambao nao pia huu ni waya ambao unaleta umeme pia unapatikana volt 14 AC voltage. Sasa namna gani ambavyo unaweza kuiconvert AC voltage? Tunaenda kuunganisha na kifaa hichi hapa tunaita rectifier. Kifaa hichi kazi yake ni kwamba kifaa hichi kazi yake huwa kina convert umeme wa AC kuingia katika DC, ambapo AC voltage zinaingilia hapa kati hivi na zinakuja kutoa DC hasi, lakini zinakuja kutoa DC chanya. Kama unaweza kuona kwa chanya na hasi tunazipatia huku, AC voltage ikiwa inaingilia hapa. Inategemeana ni kiwango gani cha umeme ambacho unakiingiza katika rectifier yako. Inategemeana pia rectifier hiyo ina uwezo wa kupokea kiwango gani cha umeme. Rectifier ziko aina nyingi sana. Kuna rectifier nyingine hii hapa inapokea umeme wa AC kutokea huku, AC voltage inapitia hapa moja kwa moja inaingilia kwenye rectifier yetu hapa, inakuja kutoa DC, ambayo hiyo DC inakuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye capacitor, ambako capacitor huwa inakaa. So it means tunaenda kuconvert umeme wetu wa AC voltage kuingia katika DC na kuunganisha capacitor. Hii capacitor ni capacitor ambayo ina uwezo wa kupokea kiwango cha umeme volti 450, ambako hiyo volti 450 ni DC voltage, ambao DC voltage inakuwa imekonvertiwa tayari kwenye rectifier na kuwa DC voltage. Naam, sasa twende kwa vitendo. Kama haujafuatilia video yetu ya namna ya kutumia gun ama blower, jinsi ya kutumia blower, basi unaweza kuifuatilia ili uweze kuelewa ni kitu gani nakifanya. Kama hivi tayari niko nataka kutumia nini? Nataka kutumia gun. Okay. Kama unaweza kuona tayari nimeshaiandaa gun yetu, iko kwenye moto na uwezo wa kuchomelea vizuri kabisa. Baada ya kuchomelea hapa, nitaunganisha waya wa hasi wa nini? Wa transformer yetu, sawa? Kwa afya yako, kwa ajili ya ulinzi wako, unatakiwa kudisconnect waya ulizoziconnect kwa ajili ya kuingiza umeme kwenye transformer ili usiweze kusababisha short yoyote katika vifaa vyako wakati wa uchomeleaji. Okay? Unaweza kuona tayari nitakuwa nimeunganisha waya zetu. Tutakuwa nimeunganisha waya zetu tayari kwenye AC terminal hapa zinatakiwa kupokea AC, sawa. Baada ya hapo sasa tutaconnect waya zetu kama tulivyokuwa tumeconnect awali ili tuweze kuona namna gani ambavyo AC voltage inaweza kukonvertiwa. Baada ya kufahamu kwamba AC voltage tukiipima inapatikana katika kiwango cha volti 12 AC voltage. Sasa tunakuja kubadilisha matumizi ya multimeter yetu kama kawaida, tunakuja kupima katika kiwango cha DC voltage, kutambua DC voltage inayopatikana katika upande wa rectifier yetu ambayo kazi yake ina convert umeme kutoka kwenye AC voltage Kuja katika DC. Kama unaweza kuona DC voltage tayari tuna umeme wetu ambao una kiwango cha volti 14 kutokea kwenye AC, ambayo AC yetu hapa ina kiwango cha umeme cha volti 11, sawa. Kiwango cha umeme cha volti 11 AC, volti 11 AC 12. Tutakuja katika DC yetu, ambao DC yetu tutakuja kupima katika viwango vya huku pembeni, chanya na hasi ya rectifier yetu. Rectifier ziko katika mfumo mwingi. Rectifier nyingine unaweza kuitengeneza mwenyewe kwa kutumia diodes na ukaweza kufahamu jinsi ambavyo unaweza kufanya kazi kwa uweledi na uzuri zaidi. Baada ya kufahamu jinsi ambavyo tunakuwa na uwezo wa kuipima DC voltage kutokea katika AC voltage baada ya kuiconvert, basi sasa tunataka kujua namna ambavyo tunaweza kuimiliki DC voltage na kuitumia katika matumizi yetu ya kawaida, ambapo sasa ili uweze kuimiliki voltage yako, maanake itabidi uconnect kifaa kama hichi hapa ambako tunaita ni capacitor, ambako capacitor yetu inatuonyesha kwamba sehemu ambao wameishade ama sehemu ambayo imewekewa alama ni inamaanisha kwamba ni hasi waya. Kwa hiyo hasi waya ambao sisi tunapatia hapa, ambako sasa DC voltage yetu inakuja kukamilika baada ya kuunganisha capacitor yetu kama hivi. So tuende kuiunganisha capacitor ili tuweze kuona namna ambavyo tutakuwa na uwezo wa kuimiliki AC voltage yetu katika upande wa DC na matumizi yetu yaende vizuri kabisa. Kama hujafuatilia video zetu za awali ambazo tulifanya katika kupima AC voltage ama kupima DC voltage, jinsi ya kuchomelea kwa kutumia gun blower, jinsi ya kuondoa capacitor, jinsi unavyoweza kubadilisha kioo cha simu, basi Electronics Device Maintenance ipo kwa ajili yako na utaweza kujifunza mambo mengi. Tayari hapa tutakuwa tumepata DC yetu ambayo imekamilika, imetulia na tuna uwezo wa kuimiliki katika kiwango ambacho hakisuisui. Baada ya hapo tuna connect umeme wetu wa AC kama kawaida. Baada ya kuconnect umeme wetu wa AC kama kawaida, basi tutakuja kugundua kwamba tukipima katika kiwango chetu ambacho tulikuwa tumeshazoea ni kwamba kuja kugundua AC voltage yetu imebadilika kuja katika DC. Baada ya kudirect voltage DC tayari kuja kugundua DC yetu tunaipata katika kiwango ambacho ni cha volt 16. So it means kwamba hata kama AC voltage tukiondoa katika muda huo, basi DC voltage yetu itabaki katika kiwango ambacho kiko stable. Maana yake hata kama umeme wa AC utakuwa unacheza cheza, it means DC voltage yetu itakuwa iko stable na itabaki kuendelea kuchaji kifaa chetu ambacho tuko na matumizi nacho katika upande wa DC voltage. I think kwamba tumeweza kuelewana ndani ya Electronics Devices Maintenance. Basi karibu na usubscribe ndani ya channel yetu ya Electronics Devices Maintenance ili uweze kuwa nasi, uweze kujifunza katika kipande ambako Electronics Devices Maintenance inakupa elimu.
Peace.